Sasa wakati huo upande wa pili, kwenye chama cha Democratic, chini ya rais ambaye ameteuliwa kugombea nafasi ya urais, Kamala Harris, yeye akahutubia pia na kueleza kuhusiana na vita ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo la Hamas, wakati ukiamini ya kwamba kuelekea weekend hii pia kuna mashambulizi makubwa yalifanyika. Na kwenye hotuba yake akiwa kwenye DNC akatoa wito wa kuweza kuachiliwa kwa mateka wa Israel na vile vile kusitishwa kwa mapigano huko katika ukanda wa Gaza na kuacha maisha mengine yaweze kuendelea.
Now is the time to get a hostage deal and a ceasefire deal done. I will always stand up for Israel's right to defend itself, and I will always ensure Israel has the ability to defend itself, because the people of Israel must never again face the horror that a terrorist organization called Hamas caused on October 7. At the same time, what has happened in Gaza over the past 10 months is devastating. So many innocent lives lost. Desperate, hungry people fleeing for safety over and over again. The scale of suffering is heartbreaking.